Ukiangalia sababu zinazotajwa za kusherehekea maulidi zilikuwepo. Sababu za kusherehekea zilikuwepo. Sababu ambazo wanazitaja wanaosherehekea maulidi wanasema ni kumpenda Mtume, ni kumtangaza Mtume, ni kusoma sira yake na historia yake, ni kumheshimu Mtume, kutangaza cheo chake kwa watu. Hizi sababu zote zilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walizijua masahaba wake, na walizijua wanafunzi wa masahaba at-tabi'un, na walizijua akina Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, na walizijua kabisa hizo sababu akina Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, akina Sufyan ath-Thawri, akina Sufyan ibn Uyayna, akina Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, akina al-Imam al-Bukhari walizifahamu hizi, akina Imam Muslim, akina al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wanafunzi wote wa Imam Shafi'i hizi sababu walizijua, akina Imam al-Muzani, akina al-Imam al-Buwaiti, akina Az-Za'faran, akina al-Karabisi, akina Yunus ibn Abd al-A'la, akina wote walifahamu, akina Suleiman al-Muradi. Sababu zote hizi walizijua hao wanavyuoni wakubwa.
Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe mtume huyo anayekufanyia uadui wewe, huwal abtar, ndiyo mwenye kukatikiwa na kheri zote. Anayekubughudhi wewe, anayekutia midomoni wewe, anayekufatafata na kukuletea maudhiko wewe, na anayekufanyia vikwazo wewe, na anayetaka jina lako lisagike wewe, huwal abtar, huyo ndio mwenye kukatikiwa na kheri zote, mal'un. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Maana yake nini? Ukitaka kheri nyingi, tukuza neno la Mtume Muhammad. Halafu wewe unatafuta ushahidi wa maulidi tena. Haya.
Moja katika aya hizo ni katika Suratu Yunus aya ya 58 inayosema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Waambie, kul, waambie, naambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hayo mawili basi na wafurahi. Waache wafurahi kwa vitu viwili hivyo. Huwa hilo la kufurahi kwa rehema ya Mungu na fadhila yake, khairun, ni bora, mimma yajma'un, kuliko mengi wanaoyakusanya katika mambo ya kidunia. Sasa mnapoisoma aya hii atakuuliza anayepinga maulid, na wapi aya hii imesema someni maulidi?
Walijua inna a'tainaka al-kauthar maana yake, fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Walijua na wakajua maana yake, na wakajua kwamba Mtume lazima aheshimiwe na jambo lake ni lenye kuendelea wala alikatiki, na mwenye kuitakidi kinyume na hivyo kwamba kheri zake zinakatika. Yote haya waliyafahamu. Walijua kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Walijua yote haya waliyafahamu, lakini pamoja na mapenzi yao makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakusherekea. Hawakusherekea kabisa. Hawakusherekea kabisa. Na wao walikuwa ni ashaddu nnasi ittiba'an linnabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana wingi mno wa kumfuata sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni wana wingi wa kumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walizitoa nafsi zao na mali zao kwa lengo la kumtangaza Mtume na kumtetea Mtume, lakini bado hawakuwahi kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika nukta wakatuambia yale tuliyoyafanya sisi masahaba yafanyeni nyinyi, yale ambayo tumeyafanya yafanyeni, na yale ambayo hatujayafanya yaacheni. Tukatazama tukaona kwamba ala, maadamu hawakushirikia maulidi, Basi haimo. Kwa hiyo inna a'tainaka al-kauthar maana yake sio maulidi, kwa sababu lau kama ingekuwa ile inna shani'aka huwa al-abtar, na wao masahaba walijua maana yake tasrihan wa talmihan wa isharatan, bado hizo ishara wangezifahamu, kwa sababu wao kama alivyosema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala kuhusiana na masahaba, kuna mambo waliyajua sisi hatukuyajua. Imamu Shafi'i kama alivyonukuu riwaya al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake Manaqib al-Imam Shafi'i, kuna mambo ambayo masahaba waliyajua sisi hatukuyajua, na yale tuliyojua sisi wao waliyajua. Yani Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema wa'arafu min sunnatihi ma arifna wa jahilna, wao walijua katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale tuliyoyajua na yale ambayo hatuyajui. Kuna mambo mengi ambayo wao waliyajua sisi hatuyajui, na kuna mambo ambayo sisi tunayajua wao wanayajua. Yani tunayoyajua sisi wao masahaba wanayajua, na kuna mambo wanayajua wao sisi hatuyajui. Kwa hiyo inna a'tainaka al-kauthar, walijua ile tasrihi yake walifahamu, na talmihi yake na ishara yake walijua. Zile ishara ambazo zinapatikana kwenye inna shani'aka huwa al-abtar walizijua, na zipo ishara na tasrih na talmih ambazo wao wamezijua sisi hatujazijua, na zipo ambazo sisi tumezijua na wao pia wamezijua. Yani tuliyojua sisi wao wameyajua, na kuna mambo ambayo wao wameyajua sisi hatuyajui, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar hamna dalili ya maulidi. Kwa nini? Ingekuwepo wao wangesherekea